Hatima ya mtu inabembelezwa na mawazo. Ukiwa na mawazo yenyewe inanyooka dada, utakutana nyuma dada, kuko kuna nenepa tu saa mwenyewe walikupanda mubishogolo dada, utakutana kifua na kuya, utakutana katumbo kanasogea kaka. Ukiwa na mawazo njema, ukiwa na mawazo mazuri, haya ya ya ya. Lakini mawazo peke yake haitoshi, kwa sababu maandiko, maneno ya kinywa changu yapate kibali machoni pako, na mawazo ya moyo wangu yapate kibali machoni pako. Kumbe kuna maneno na kuna mawazo ya moyo. Haya ya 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 ya. Katika watu ambao walikuwa najua kuongea, Delila alikuwa nambari 1. Alikuwa na maneno mazuri ambayo ilipelekea Samsoni akatoboa siri. Aseme Samsoni kwa kuziliwa na maneno ya sukari ya Delila akatoboa siri, akajisikia kuchanganyikiwa, akasema siabembelezwaka hivi, siasikiaka maneno ya butamu ya hivi, mbona mkinywa au dada mko munatoka sukari. Mtu anaweza kuambia maneno mazuri, kumbe moyo wake unajaa hasira na wewe, kumbe moyo wake unajaa chuki na wewe. Ndio maana maandiko yanatufunza inasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali machoni pako. Haiko kurembulia yenyewe nani Delila alikuwa anamrembulia Samsoni, ndio ilituma Samsoni anatobola siri wa mama. Hapana, haiko kisa alikuwa anatupa ngambo huku, anazunza huku, anapiga Hapana, maneno yenyewe ilimutoka mki ndio ilituma Samsoni anakuwa sasa mwenyewe anatapata basi. Najiulizaka Samson na Delila kama walikuwa wanaongea mkibembe. Amenyua ni mwana, wani mulume, wani mwachana na unda uwe na unda mae. Kama walikuwa wanaongea mkinyabungo. Nsikia mianzi mechi pechi wa desire mwana. Olimwenja mwana, olimwenja, olimwenja. Kama walikuwa wanaongea mkindande, kama mkinyamurenge, ndagukunda pe. Urasamenga yowe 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 mawewe. Maneno yenyewe ilikuwa inatoka mkinywa ya Delila ndio ilimpelekea Samsoni kutoboa siri. Lakini mawazo ya Delila kwa Samsoni ilikuwa ni kumwangamiza. Mwenye uko nacheka naye leo kanisani, unajua mawazo yake kwako. Mwenye uko nacheka naye leo kazini, unajua mawazo yake kwako. Mwenye uko nacheka naye kwenye mnakaa vibarazani huko kuteta wengine, mnaikalia wengine, niko nasema moro yake na wewe tushajua vyako ni juu na wewe siku yako yafika. Unaikala wewe ule kusutu mwingine naoshasikia mawazo yako inabeba nini? Mawazo yako mtu wa Mungu inabeba watu kuroho. Mawazo yako ushakatia banani kuroho benye ushakashindwa kusamehe. Mawazo yako seme, ninajua mawazo ninayowawazia ni mawazo mema. Wewe uko na wazia jirani yako mawazo mema? Niambie, uko na muwazia nini? Suko na waza hata ulamuke basi busubuhi usikie aligongwa na gari. Mawazo, lakini mkinywa chako pako panatoka maneno ya sukari, ya kuteta wengine, ya kujaribu kujitetea hivi. Tuko tunapakala zambi mafuta, tuko tunatenda zambi ajili ya kufurahisha wanaotuzunguka. Unatoa maneno yenye haina hata italetea Mungu sifa. Unaweza imba kanisani ukawa na sauti nzuri, ukajifanya unaabudu, rai ukaipiga kabisa, lakini una mawazo mabaya. Utakwenda wapi mtu? Utakwenda wapi nayo mawazo mabaya? Itakupeleka wapi? Aseme moyo wa mwanadamu una mawazo mabaya. Iko nafikiria tu gisi mwingine ataanguka chini, gisi mwingine atazaraulika, gisi mwingine ataharibika, gisi mwingine ayayayaya. Mwanadamu anaweza kupa leo, kesho pia anaweza kakupa, lakini sio unamupa mgongo, anaanza kukutupia masengenyo. Ule kama leo anaingia momonofu ni juu yangu, ule leo kama ni hivi ni juu yangu. Lakini mkikutana na kuchekesha, njoo mwanadamu anakutapa, anakusifia, lakini mawazo yake kwa ni kutu. Mawazo yako unawazia nini jirani yako? Na mwingine akaniuliza, Chombo, jirani yangu ni nani?
Jirani yako ni ule mwenye shakaweka kuroho, kusamehe shaka kwa shida kwako. Mawazo mabaya tu ndio yanakuja kuwazia mwingine mabaya tu. Ushindi.